Okay, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii sisi tunatumia Star Extension kama ilivyo utamaduni wetu, na nikushukuru sana pia vile vile kama umeweza kututembelea huko na kama umekwisha subscribe pia vile vile nikushukuru sana. Mimi naitwa Sharpshooter, ndo steering wako ambaye huwa kila siku nakuongezea picha, na ndani ya Star Extension leo tuko na mgeni mmoja kati ya watu ambao wanafanya music, especially upande wa hip hop kwa muda mrefu kidogo, lakini design kama kazi zake kuna namna ambavyo anakwama. Sasa kama Star Extension kuna namna ambavyo tumeona tumtafute tupige naye story, ikiwa pia ni njia mojawapo kuweza kusupport upcoming kwa Tanzania. Yaani moja kati ya wasanii ambao ameshatembea kwenye studios tofauti tofauti, lakini pia ameshafanikiwa kuhaso, kuishi na baadhi ya mastaa, baadhi ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri, lakini pia vile vile ana kazi yake ambayo amefanya na msanii ambaye anaitwa BMB Mapanch, moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava nchini Tanzania. Tutafahamu namna ambavyo ameweza kutengeneza hiyo collab, lakini pia vile vile jinsi ambavyo anapambana kwenye muziki huu, ugumu na urahisi uko wapi? Karibu sana. Nyuma kamera yuko Swazi na mimi ni Sharpshooter, you are welcome. Jamaa anaitwa Washington. Tuanzie hapo kwenye hilo jina. Washington ni moja kati ya miji ambayo inapatikana nchini Marekani. Yaani imewezaje wewe kujiita jina la mji alafu ukasema hili ndio jina langu, alafu ni artist?
Cha kwanza, Washington sio tu jina la mji peke yake, hata kuna baadhi ya watu wanatumia jina la Washington. Alafu Washington yangu mimi kama mimi ukiangalia sio tu ya A ya O, ni wo so wa ni Washington.
Okay. Kwa hiyo iko tofauti na Washington DC.
Iko tofauti na Washington DC.
Hii Washington yako ina hii Washington ya wewe inamaanisha nini?
Cha kwanza ina maana nyingi, yaani jina kama watu jina lingine, ila mimi nimeamua kulibadilisha kutokana na kazi zangu za muziki.
Okay.
Cha kwanza unaposikia tu ile wo ina maana yake tuseme nyingine, wenye Washington mwisho ina maana yake nyingine. Yaani mimi nimechukua ile ya mwisho kwanza ya tone kutokana na muziki, yani kama kuna melodies, kuna tones, kuna na vingine.
Okay.
Ile wash kutoka labda tuseme labda unasikia wash au nimempiga wash yule au kuna kitu, yani kuna kitu ambacho kama kimekaa ni kama invisible fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndo nikaamua kulichukua tu kama lilivyo, kuliunganisha hivyo kitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna ugumu gani wa kutoboa au kuna siri ipi katika kwa sababu sio mtu wewe sio artist wa kwanza. Ni mtu ambaye nimeshapata bahati ya kuzunguka katika studios nyingi sana za wasanii ambao wanafanya muziki wa kizazi kipya.
Yeah.
Unakutana na washikaji wengi, kuna mshikaji unaweza ukakutana naye hata studio tatu zaidi hata miaka 5 unakutana naye ana hustle. Lakini hata siku moja unaweza usisikie ngoma radio au ukabahatika kuisikia labda ngoma radio siku moja. Lakini pia vile vile unaweza kukutana na msanii kwenye interview labda hivi akamuongelea kwamba mwanangu sana sijui hivi na hivi. Siri inakuwaga wapi msanii kudumu kwenye ma studios bila kutoboa, kazi hazisongi? Tatizo linakuwaga ni wapi?
Cha kwanza ni muda. Siwezi nikasema ba mtu anakuwa ba ana ukianza kutoa ba nyimbo sasa hivi eti ndio msanii amekuja ndio hapo unatoboa. Yaani hata kama utasema ba uta invest utafanya na nini, ni muda. Na vile vile ukishasema kuna muda, afu kila mtu ana bahati yake ya kutoka. Kuna wengine anatumia muda mrefu, na vile vile inategemea labda watu wanaokubeba au watu wanaokuzunguka, kampani yako imekaa vipi, connection yako zimekaa vipi. Unaona kuna mtu mwingine anachukua muda mrefu, alafu mwingine anachukua muda mchache. Na hata muda mrefu anatumia muda mrefu sana, lakini huo muda ambao utakaochukua tu huo mdogo, impact yake unaiona.
Okay.
Na sasa hivi uzuri unakuta labda mimi ninavyoona kupiga nyimbo kwenye redio, sidhani kama ni au TV ndo yani mara moja mara mbili, sidhani kama inaweza ikakupa impact sana sana, sababu siku hizi ukiangalia kuna mitandao pia, kuna sehemu za kutoka hizi na zenyewe zinakuwa zinapiga sana nyimbo. Sasa unakuta kama zile sehemu unakuta watu wana watu wao labda, au unakuta labda kwenye media unapeleka nyimbo sasa labda inapiga mara moja, sio kitu kibaya, lakini sasa unakuta labda kuna mwingine kwake anapiga hata mara 10 kwa siku.
Okay. Okay.
Sasa kila mtu unajua tena masuala ya promotion na unajua vitu kama hivyo.
Kuna mtu nishakutana naye akaniambia kwamba yes, mimi sifahamiki wala watu wafahamu kazi zangu, lakini ni mtu ambaye anachukua maokoto kwa sababu kazi zangu nazipenyeza kwenye platform mbalimbali ambazo zinanipa maokoto. Kwako imekaaje kwenye kuzitumia hizo platform ikiwa bado kwa kiasi kikubwa haujapush kazi kwenye media kusema kwamba kutambulisha?
Kwenye media ni kusema kweli, sio mwongo, nimepeka sehemu chache, na hizo sehemu chache ndio kidogo na support ipo.
Impact ya
Ipo, lakini na vile vile sasa nimejikita vile vile kwenye platform vile vile. Na maokoto yanaanza kutokea mdogo mdogo tu, tutafika huko wanapotaka wao.
Sasa takriban kama project ya una project ya ngoma kama ngapi hivi?
Yeah.
Sasa hivi ngoma ambazo ziko serious zimereleasiwa kwenye platform na media nazijua ziko tatu na nataka na nyingine ya nne.
Sasa studio?
Studio ya sasa hivi nafanya kazi Ah, nafanya kazi na wanangu wa kila siku.
Yeah.
Sijasema labda nipo label sehemu kwa ni wanangu wao kila siku ambao nakutana nao kina Max Beats, labda nakutana labda na kina The Baddest, labda nakutana labda na kina Plug Beats, labda nitafanya labda na Black Beats, yani nategemea kina Meka. Sasa yani nategemea labda siku hiyo niko vipi au katika wanangu wapi ambao labda wako free na muda wao, lakini sipo labda sababu kuna mtu nimesaini naye mkataba nafanya, sio.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hip hop ni industry ambayo ina ugumu sana especially kwa Tanzania. Kuna story nyingi sana ambazo zinasikika kwamba muziki wa hip hop haulipi kwa namna moja ama nyingine, yani hauna biashara, hauna soko. Na hata juzi juzi hapa pia tukasikia taarifa kutoka kwa mkali wa rap kutoka nchini Kenya, Khaligraph Jones akitupa dongo kwa rappers wa Tanzania kwamba wamelala, hip hop imekufa, hamna kitu kabisa. Wewe ni moja kati ya vijana ambao tunaandaa maisha, unawezaje kuamini kupambana kwenye njia ambayo kwa namna moja ama nyingine inazungumziwa kwamba haina soko?
Cha kwanza ukisema hip hop hailipi, inabidi tuanze kuangalia hailipi kwa namna gani, kwa nini hailipi? Hamna biashara ambayo hailipi. Hip hop sio kama bongo hailipi, na kweli kwenye kulala imelala, lakini sio kama hailipi, na imelala kutokana na sisi wenyewe wasanii, kutokana na kukubali mambo mapya yanayokuja, sisi tukuachia vitu ambavyo sisi kama sisi misingi yetu na vitu vingine, na sio kitu kibaya, kwa sababu mwana hip hop kubadilisha flavor sio kitu kibaya. Na navyosema vile ni kutokana na mtu mwenyewe. Ukiangalia sisi kibongobongo huku kwetu sisi, sija hii ishakuwa ni mindset kwamba mwana hip hop huwezi kumkuta tajiri, huwezi kumkuta kitu fulani, kutokana na sisi tulivyoipokea na tunavyoibrand. Mfano mfupi sasa hivi ukienda hata kwa presenter yoyote anavyo represent hiyo hip hop hata kwenye kipindi chenyewe, unaona kama ni kitu ambacho kinatisha. Yaani kwa sababu mtu kwamba sasa hivi ni ngumu mwenyewe, sasa hivi ni mida michano, yani
And of course hip hop ni muziki wa kigumu.
Sio kweli.
Sema ni ugumu.
Ugumu, unajua ugumu ni mistari, ugumu ni vitu ambavyo unavijaribu kuvielezea, kuviweka. Ugumu sio maisha. Kwa sababu kwenye ugumu wa maisha hata wana R&B mbona wengine wagumu wapo, lakini kutokana na sisi ambao tuna brand hicho kitu na tunakipokea vipi? Ukisema Tanzania, lakini ukiangalia South Africa kuna wasanii wa hip hop wakali wana hela na wanafanya vizuri kuliko hata wasanii wanaoimba. Ukienda Ghana, ukienda Cameroon, ukienda Ivory Coast, yani kuna wasanii wakali sana wa hip hop. Inatokana sisi tuna brand vipi hip hop yetu sisi. Huwezi sasa hivi ukasema eti unasema mwanamuziki wa hip hop umeshachana kila kitu, unaimba vitu sawa, ushaviandika vyote, still sisi sasa mimi naomba niwe kama shabiki sasa, au kama shabiki ukishasikiza mistari imekuwa imekuwa sasa sema umefikia sema kufikia, baadaye sasa unakutana na video, yani video inatisha sijui nini watu, yani kama zamani sisi video za hip hop unakuta tu chumbani mtu kaweka magazeti kamaliza, au wale wamechukua napo 10 wamepata shati nyeusi wamesimama juu kwenye fence imeisha, lakini sio brand. Lakini ukiangalia sisi tukiweka kipindi hicho na kuwa ukiangalia hip hop za wenzetu ukiangalia unafurahi, unaona watu wamependeza, wako watu na wanawake pembeni, labda watu wako beach, yani wana brand kitu. Kwa hata mtu ambaye hata mtu uifahamu lugha, lakini ukiangalia ile picha unavutiwa nayo, yani mtu anaipaint ile picha hadi mwisho. Sisi tunapopaint picha zetu tunaishia katikati, wewe hii picha imekaaje? Yani mpaka utumie nguvu sana kufikiria. Sasa ndio inakuwa ni ngumu kwetu kwa hata mashabiki kuikubali hip hop kama ni muziki ambao unaweza kumletea mtu manufaa. Lakini ukiangalia mfano mfupi kina brother zetu kina Darasa, mbona kwa wana mafanikio kwa sababu gani? Wanakubali kwenda nini, wana hip hop lakini wanakubali kwenda sawa sana kitu unachotaka. Na sio huyo tu, hata kina Joh Makini na wenyewe yaani wanafanya hicho kitu ni kwamba wanaimba, lakini ukiona video wenyewe unaridhika, unaona kwa hichi ni kitu cha five star, lakini huwezi kusema unaimba vitu vigumu, mwisho wa siku video yenyewe yani the way unavyoibrand, imradi tu itoke. Ndio maana siku hizi hata ukienda hata ukimpelekea hata mtu ambaye anataka kushika mkono hata boss au ni nani, anataka kuona ile kazi yako demo, aone kama kitu ambacho kimekamilika, ili ajue anakusaidiaje. Lakini tu kusema tu una shoot tu ili mradi sijui na nini, vitu vimekaa tu ovyo ovyo, yaani hata itakuwa ieleweki. Ndio maana hata sasa hivi hata kwenye masuala ya videos watu wanajaribu kuangalia kuitia nguvu, sio tu kuimba peke yake. Yeah.
Okay. Sawa. Kwenye generation ambayo tuko nayo sasa hivi kuna kina Young Lunya, kina Salmin Swags, wakina Conboi, wakina Young Killer.
Na wengine wote ambao wanakuja, kina Rapture, kina Kontawa na wengine wengine ambao pia wanafanya vizuri kwa sasa hivi.
Yeah.
Unaionaje generation ya Mayang kwa sasa hivi? Unaionaje? Unaizungumziaje kwenye ushindani, kwenye lifestyle na ufanyaji wa game yenyewe kwa ujumla?
Tumekuwa na lifestyle sana ya kuonyesha watu kuliko kazi. Mimi ndo ninavyoona.
Yaani hao
Yaani kwamba tutaposti hichi, tutaposti kile, tutaposti hivi, lakini kazi zetu yani mtu unamtisha imeshanga kwa hivi, mtu anaogopa, lakini nisikize nyimbo yako, yani unasema mbona yani
kwa Mayang wana story nyingi kuliko ufanyaji wa kazi.
Sio wote, ila mimi naona wengi bado hatuna ule mashiko ambao tukasema da kweli Bongo tuna hii Mayang tumeamka. Yani sio kama wapo, huo ni wote, yani tupo na wapo, ila kuna unajua kuna ile kitu tunasema da kweli tuko tayari sasa hivi kwa vitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wakati tuko nyuma ya pazia uliniambia kwamba kuna project ambayo umefanya na BMB Mapanchi, moja kati ya artist ambao kwa sasa hivi anafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. And of course ukizungumzia Mapanchi unazungumzia msanii ambaye kwa sasa hivi ndo kwenye wale wasanii ambao wanakuja vizuri sasa hivi, lazima tu utamweka hapo ndani. Na ni moja kati ya wasanii ambao wanasifika sana kwenye uandishi kutokana na story ambazo zishawahi kusikika, baadhi ya ngoma zake kuwahi kuibiwa au kuchukuliwa na baadhi ya wasanii. Miongoni mwa story ambazo zilikuwepo ilisemekana kwamba track ya Tetema ya Diamond, ya Rayvanny of course featuring Diamond, Inasemekana kwamba ilikuwa ni yake BMB Mapanchi.
Yeah, na Rayvanny, yeah.
Niambie, uliwaza nini mpaka kuamua kufanya naye kazi, lakini pia vile vile namna ambavyo uliweza kutengeneza hiyo connection baina yako wewe na yeye?
Cha kwanza mimi na BMB sisi ni marafiki yani kutoka way back sana, ni kabla hata kufikiria kutengeneza kazi. Yani tuna miaka mingi sana, na uzuri unajua ukiwa mnaongea watu lugha moja inakuwa ni rahisi kutoka kukuza maisha hadi kwenye kazi. Yani na nafurahiaga sana kufanya naye kazi kwa sababu yeye ni muda wote kichwa chepesi. Na siku nyingi tulikuwa tunapanga kwamba tutafanya kazi, tutafanya kazi, tutafanya kazi, tutafanya kazi. Tulishafanyaga kazi back in days, lakini mambo kwanza kwa mengi. Lakini sasa kuna siku tulikaa, by the way tuko watatu, tumefanya mimi, Mapanchi na Tufi.
Okay.
Yeah, ndio project ambayo nataka ni tuna iko tayari, sema ndio bado kurealiziwa na vitu vingine. Yeah. Kwa hiyo haikunipa ugumu sana kufanya naye kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana muda naye muda mrefu, na yeye mwenyewe anajua vizuri mimi yani ability yangu kufanya kazi. Kwa hiyo yeye mwenyewe ni anakuwa anaridhika sana nikifanya kazi na mimi.
Sawa. Tupe moment wakati mpo studio. Tupe moment ya studio, namna ambavyo alivyokuwa mkiandaa ngoma, the way alivyokuwa akitengeneza zile melody, mistari, jinsi ambavyo alivyokuwa akitengeneza, kwa namna ambavyo ilikuwa na kufanya uamini kwamba huyu kweli genius, kweli kulikuwa na haki ya Tetema kuchukuliwa.
Yaani natamani yani kwa yule jamaa cha kwanza sio tu Tetema peke yake.
Kama jinsi ambavyo kwa inasemekana.
Naweza kusema kuna ngoma tu nyingi tu ambazo sisi hata tuzijui. Hata yani kuto kuzijua ni sema nyinyi hamzijui. Hapendagi tu kuziongea na Zinafanya vizuri, wanaziimba maklabu wanazicheza, lakini zingine anahusika unakuta baka chorus ni ya kwake au verse
Ambazo zimefanyaje? Yaani za wasanii zile wameimba wasanii wengine lakini za kwake.
Za kwake. Nakuta baba msanii kampa baba verse moja nzima, kuna msanii mkubwa anajulikana kapewa verse kabisa.
Okay.
Au kapewa chorus kabisa. Na sio yeye, nakuta hata mimi mwenyewe saa nimekaa.
Okay.
Yani kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivyo. Unakuta baba kuna msanii unamsikia, lakini msanii labda akiweka hichi kitu hivi na hivi na hivi. Naona mama kabisa bwana hapo bwana fanya moja mbili tatu hivi. Ah, asante sana ndugu wangu wewe unajua eh. Sasa tukasema sasa unakuta sometimes sio jua ni mizuka tu. Sasa mtu akijisikia ku hapo appreciation zako sawa, mtu akiwa sababu sio nyimbo ile kwa yeye aliamua kusema hivyo sababu mambo yanaweza kuwa tu mengi, lakini zipo nyimbo sio chini ya 4 5.
Okay.
Yeah.
Kuna namna ambavyo labda pengine alishawahi kuambia kwamba kuna siku moja nitahitaji nifuatilie kisheria zaidi, labda pengine niangalie namna ya kuwezesha maisha yangu na mimi kidogo nijivunie kupitia jasho langu.
Nikupe siri moja, jua nini? Siku yani hakuna kitu kizuri au kibaya umempa mtu idea afu unaona idea inafanya kazi. So inafanya nini kazi kubwa.
Na kocha anaingia kweli kweli.
Yani wewe mwenyewe hata kama ulisema kazi imetoa msaada, lakini
Kwa sababu kama ilivyokuwa inasemekana Tetema, Tetema unajua ni bonge la dude unajua.
no, na mimi nakupa siri moja, ukiachana na hii nyimbo ya Sikile ukiachana na ile, hakuna nyimbo yenye remix nyingi kama Tetema.
Yes. Okay.
Fuatilia mwenyewe hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo wewe ungejifikiriaje hapo?
Lakini yeye kama yeye kwani alikuwa anachelewa kuitoa kisa nini yani alikuwa?
Ah, mambo mengine ndio inabidi
Unaweza kishikaji mnaambiana washi bana, ilikuwa mimi nilikuwa na
Mimi ninavyokumbuka
Yes.
ile ngoma ilibidi amtengenezee, alikuwa ibidi amtengenezee Mwana FA sijui nyimbo, ibidi amtengenezee Mwana FA kitu kama hicho.
Okay. Okay.
Sasa sijui brother yeye, sasa sijui alipokeleaje, maana alikuwa inastukiza. Sasa sijui alipokeaje. Sasa kuna vitu vingine sasa sijajua ilikuwaje.
Ah, ile ngoma ilikuwa S2kizzy kumbe. Kwa inawezekana S2kizzy ndo
S2kizzy na Mapanchi ni marafiki.
washikaji, okay.
Ni marafiki.
Okay.
Marafiki.
Kwa inawezekana Mapanchi amefanya fair kutokana na wewe ushikaji na S2kizzy pia.
Sasa mimi sijui alikubaliana vipi, sababu ni ubao wanapiga story.
Okay.
Sasa sijui walimalizana vipi, mimi sijui.
Okay.
Lakini mimi mwenyewe kuna kitu nimejifunza hapo kutoka na hiyo kazi.
Okay, tufundishe na sisi tujifunze.
Yaani kwamba kuna mizuka afu kuna kazi.
Yaani kivipi kuna mizuka alafu kuna kazi? Mizuka ni nini? Kazi ni nini?
Yaani ukizidisha sana mizuka, inabidi ujue mizuka hii iwe inakuletea labda manufaa.
Yes.
Sababu sasa hivi ukija kuchunguza hata sio Bongo tu, hata nje. Kwa mfano labda mimi nimesema hivi, mimi nimetumia sharpshooter hata kama kwenye kurap, lakini nimehitaji kama wewe. Inaniingiza huko hela. Wewe una haki ya kudai hela. Kwa sababu huwezi amini kama hicho kitu nilichokitumia kama kwa kweli watu wangapi wamekipenda, kati wenyewe washakitumia.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa ni kuwa active kwenye swala la maokoto.
Kabisa, wenzetu wanafuatilia kila, yani hata kupiga mluzi, phew, kimependeka watu wanakichukua na kiandike hicho.
Yes, hata mimi pia napigilia msumari kwenye kauli yako. Nilipata kumsikia Hussein Machozi juzi kwenye moja kati ya interviews ambazo alikuwa anafanyiwa na akasema kwamba moja kati ya wasanii ambao wataendelea kuchukua hela nzuri ni Diamond Platnumz kwenye muziki wake, kwa sababu wana watu ambao wanapenya kwenye kila sehemu ambazo muziki wake unatumika, wanaenda kukusanya mapato kule. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wengi wanaumia kutokana na mapato wanayasahau. Kuna baadhi ya chocho huko zinalipa, lakini watu shilingi zao hawazifikii huko kwenye machimbo.
Sure, sure, kweli kweli kweli, kwa sababu ukiangalia hata sasa hivi ndio maana unaona hata kidogo wasanii wanakuwa hata wanafanya hata kidogo hata maendeleo yao kutokana na hizi platforms.
Sure. Okay.
Yeah, yani ndio maana unakuta hata sasa hivi mtu akiwa anafanya collab hata usipomlipa hela sasa hivi anakwambia basi tunamalizana tu kwenye makaratasi kitoka tunajua nafanyaje.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumalize. Amapiano moja kati ya style za music ambazo sasa hivi ziko juu kweli kweli. Wanasema kwamba mwana hip hop ambaye amekamilika, wanasema kwamba hawezi kuisaliti hip hop sijui, na hata ilipotokea Fid Q amefanya mapiano, yuko na Chino Kid, kuna story ambazo zilisemekana kwamba amesaliti chama, watu wakanaelewa na vitu kama hivyo, lakini kuna baadhi ambao tuliona bwana, hii ni biashara, this is a business. Kwako wewe imekaaje? Kuna siku moja ambayo unaweza ukachange kulingana na upepo wa game, ukaiacha hip hop ukaingia kwenye mapiano, au imekaaje?
Ndio narudi pale pale. Kuna mizuka na kuna kazi. Unajua ukiangalia kama mziki wa mapiano umetokea wapi? Si wa South, wa South. Lakini ukija kuangalia kwani wa South ndio nani? Sio Afrika.
Okay.
Mziki wa mapiano ni mziki wa South sawa, lakini ni still culture ipo ndani ya Afrika. Mimi sioni hata kama eti wewe leo ukisema unaimba kama ki culture ki Kameruni tukuchukie. Sisi wenyewe hip hop tumeipokea mzee. Tumeiona inafaa, tumeamua kukaa nayo. Sisi asili zetu Afrika ni ngoma na utamaduni na vitu vingine hivyo unavyoviona. Kwa hiyo tumeamua kusema sisi tunakaa kwenye hip hop, lakini still hata sisi wenyewe tunapoona hata tunapofanya sijui zile hip hop zetu tu chao tu hizo sawa tunazifanya, lakini sisi inabidi tufanye afro hip hop.
Okay.
Afro hip hop tukifanya sisi hapa sasa hivi, ndio maana unaona hata wanaofanya kina nani hao kina Black Chef nini, wakienda huko Marekani na washangaa. Hiyo ni hip hop, wana rap nini, lakini wanafanya midundo ya Kiafrika. Amapiano ni midundo ya Kiafrika. Mimi sioni kama Fid Q kakosea.
Okay.
Ila sisi tunachokosea ni pale pale swala kwamba sisi wana hip hop tumelala, hiyo ni kweli. Lakini yeye kufanya hip hop nini kwenye mapiano sioni kama kitu kibaya, kwa sababu mapiano bado ni muziki wetu. Kama wewe utapojisikia kwamba unaona kuna labda mwana hip hop kafanya collab na Fally Ipupa, na ni mbaya? Sio mbaya. Wakongo ni wenzetu. Kuna trap za Kongo kabisa, unaona kabisa beat la hip hop vinasema gitaa kali limepigwa. Unaita ita nini? Sio muziki wa Afrika.
Sawa. Okay, fine. Kwenye platform zako kwenye platform tofauti tofauti wanapataje kazi? Wanaohitaji kupakua, wanahitaji pia vile vile labda kukutembelea kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, wao wanasanuka vipi na wewe?
Na cha kwanza, kazi zangu zote kwenye mitandao mnapakua bure, nimeweka for free.
Okay.
Na nipo kwenye platform zote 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 za muziki, kwenye Madiza, kwenye YouTube huko, ma sijui SoundCloud, yani kote nipo.
Ambapo tunaandikaje?
Woshington Life, W O Washington yangu mimi WOSHINGTONE, Woshington Life.
Okay. Sawa sana. Kwenye Instagram pia ni hivyo hivyo.
Woshington Life.
Woshington Life. Neno moja kwa ajili ya hip hop alafu tumalize. Wanasemaga kwamba wana hip hop wanakuwaga na neno yani ukifanya nao interview lazima kuna neno moja la mwisho. Bwana, hii ni kwa wanangu wote. Au wana hip hop waongeze kwa wanangu wote.
Marathon continues.
Marathon
continues.
Okay, fine. Ndio jinsi ambavyo tunafunga na kwa mengine mengi zaidi unaweza kutembelea kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii at Star Extension. Leo tulikuwa na Washington DC na ni moja tu kati ya harakati za kuendelea kusupport wale ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna sehemu ambapo wanakwama. Sisi tunachokifanya ni kuweza kuwasogeza na kwa njia tu ya kuwapa nafasi na kufanya nao mazungumzo ili pia uweze kufahamu pia ujio wao kwenye tasnia hii. Inaitwa Star Extension. As I told you, kila siku tunakusogezea ama tuna drop content zote ambazo zinazidi ku happen kwenye ulimwengu wa kiburudani, lakini pia vile vile kuna ulimwengu ambao unapatikana kule tunauita Swahili Gospel, unaweza ukatembelea kule pia, kuna mengine mengi tu ambayo yanapatikana huko. Nyuma kamera yuko Swazi, mimi naitwa Sharp Shooter.